Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Watukufu wa Islamu, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao watakaofanikiwa hapa duniani na pia kesho akhira. Allahumma amin. Katika muda hizi kidogo ambao muda kidogo nilikuwa nao, muda mchache, naomba nichukue fursa hii kumshukuru Allah kwa neema zake, kwa kila aina ya neema ambayo aliyotupatia, na neema ya hii mimi na nyinyi kukusanyika katika vikao ambavyo anapotajwa Allah. Hii pia ni neema, tusemeni alhamdulillah. Ama hamuoni kwamba ni neema? Neema kubwa sana. Wengine ikiwa wamekaa katika vikao vya kusengenya, wengine wamekaa katika vikao vya kisiasa, wengine ikiwa wamekaa katika vikao vya usherati, lakini Allah leo amenichagua mimi na kukuchagua wewe, tukakaa katika vikao ambavyo Allah hutajwa. Hii ni neema yataka shukrani, na tusema alhamdulillah thumma alhamdulillah, na tumuomba Allah tuzidishie neema hii. Allahumma zidna wala tanqusna, Allahumma zidna wala tanqusna, wa a'tina wala tahrimna, wa akrimna wala tuhinna, birahmatika ya arhamar rahimin. Watukufu wa Islamu, maudhui niliyoandalia ni maudhui ambayo yanaangazia mafanikio duniani na pia kesho akhera. Na kila ambaye anayetaka kufanikiwa duniani na akhera, tumepewa formula, tumepewa njia ya vipi utafanikiwa duniani na akhera. Watu wanakuja na mbinu zao na fikra zao na maoni yao vipi utafanikiwa duniani, lakini Allah ashatueleza anayetaka mafanikio hapa duniani kuna formula afanye 1 2 3, na mwenye kutaka kufanikiwa akhera afanye formula 1 2 3. Ikiwa hii ndo hali yetu leo, nataka kuangazia vipi utafanikiwa akhera. Katika darsa ya jana nilipokuwa katika KMTC nilipata kukutana na wanafunzi, nikawaambia siri ya mafanikio duniani na akhera ni kuwa na takwa. Na hiyo takwa nikaangazia vipi mtu akiwa na takwa hufanikiwa duniani kwa ushahidi wa Qur'ani na Sunna. Na leo nataka niwaeleze faida ya takwa na matunda yake kesho akhera. Nitapitia kwa haraka matunda ya takwa duniani kwa sababu sio maudhui yangu, jana nilifafanua kwa undani. Lakini kuna nukta mbili muhimu kabla sijaingia katika kuzungumzia matunda au athari ya takwa kesho akhera. Nukta ya kwanza, takwa ni nini? Je, takwa ni wewe kutokwa na machozi? La. Takwa ni wewe kufanya vile Allah alivyokuamrisha na kuachana na yale ambayo Allah amekukataza. Hakuna zaidi ya hapo. At-taqwa fi'lu al-ma'mur wa tarku al-mahdhur. Kuwa na takwa ni wewe kufanya vile Allah alivyokuambia na wewe kuachana na vile Allah alivyokukataza. Hakuna mengine Mwenyezi Mungu huangalia. Na vipimo tulivyoweka kuonesha kwamba huu ni mzuri, huu ni mbaya, huu amefanikiwa, huu amefeli, ni vipimo vya kidunia ambao hutumia. Fulani ana ilmu, fulani ana kazi, fulani ana mali, fulani ana cheo, fulani ana nguvu ya mwili, fulani ni mtu influential, watu wanamsikiza, anasikika katika jamii, fulani ana sura nzuri, binti huyo sura zake za kuvutia. Hivi ni vipimo vyenu vya kidunia mlioweka, lakini Allah haangalii haya yote kabisa. Bali ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum. Allah haangalii sura zenu, Allah haangalii mifuko yenu na mali yenu. Haya ni mambo nyinyi wanadamu ndo mnaheshimiana, hiyo haina heshima mbele ya Allah. Walakin yanzuru ila qulubikum wa ila a'malikum, Allah yuangalia nyoyo zenu hapa ndani, Allah yuangalia na pia vitendo vyenu, amali zenu. Hapa ndani Allah yuangalia nini? Yuangalia takwa. Ndipo Rasul akasema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, akiashiria kwa kifua chake, asema takwa iko hapa ndani, takwa iko hapa ndani, takwa iko hapa ndani. Ni mtu kuamua kufanya vile Allah alivyokuambia. Allah amekwambia swali, waswali. Allah amekwambia jistiri, wajistiri.
Allah amekukataza usiseme uongo, husemi uongo. Allah amekukataza usisengenye, husengenyi. Hii ndio takwa, kufanya vile Allah alivyokuambia na kuachana na vile Allah kuachana na yale ambayo Allah amekukataza. Hii ni nukta muhimu, tufahamu takwa ni nini. Jambo la pili, hii amali ya takwa Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha na kuamrisha watu watafute hii takwa na wawe nao. Allah ameamrisha mitume wake wawe na takwa aliposema, ya ayuhan nabiyyu ittaqillah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu mche Allah, kuwa na takwa. Ibada hii ya takwa au amali hii ya takwa wameamrishwa wake zake mitume, ummahatul mu'minin Aisha na wote wameamrishwa, ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisai in ittaqaytun. Allah anaambia mtume, Allah anaambia wake zake mtume, amwambia Aisha kwa sababu wakati huo Khadija alikuwa shakufa, amwambia Sauda, amwambia Aisha, amwambia Ummi Salama, amwambia Hafsa, amwambia Safia, amwambia Juwairia, amwambia Maimuna, amwambia Maria al-Qibtiyya, amwambia Zainab binti Jahsh, amwambia Zainab binti Makhzum. Wake zake mtume 10 na 11 ni Khadija. Wote awaambia, Allah yuambia, ya nisa an-nabii, enyi wake zake mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytum, nyinyi si kama wanawake wa kawaida, mume wenu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo msijifananishe na wanawake wengine, nyinyi mko na daraja, na hii daraja ili muweze kubakia nayo haitoshelezi kwamba mume wenu ni Muhammad, lazima pia muje na takwa, kwa sababu wako wanawake ambao waliolewa na mitume haikuwafaa kwa sababu walikosa kuwa na takwa. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila udkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Hasa wewe kuwa mke wa Mtume Muhammad ama mume wako kuwa ni mtume wa Allah haitoshelezi. Na Allah ametoa mfano wa wanawake wawili ambao waliolewa na mitume wawili. Mmoja ni mke wa Nabillahi Lut na mwingine ni mke wa Nabillahi Nuh. Kanata, hawa wanawake wawili, kanata tahta abdaini, walikuwa chini ya waja wangu wawili Lut na Nabillahi Nuh. Lakini walifanya khiana, hawakufuata amri ya Allah, wakaenda kinyume na mafundisho ya waume zao. Fakhanatahuma, na kufanya khiana, falam yughniya anhuma min Allahi shay'a. Hawa mitume wawili hawakuweza kuwasaidia wake zao walipokosa kuwa na takwa. Wakaambiwa nini? Waqila dkhula an-nara ma'a dakhilin. Wake zake mitume wakaambia ingieni motoni. Walishindwa kuwasaidia wake zao kwa sababu walikosa kuwa na takwa. Na hii takwa Allah yuamrisha wake zake Mtume Muhammad, ya nisa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun. Hii takwa wake zake Mtume anaambia lazima muwe nao. Na Mtume Muhammad anambia ya ayuha nabiyyu taqillah. Sijui kama tufahamiana. Kwa hivyo hii ibada ya takwa wameamrishwa mitume wa Mwenyezi Mungu, wameamrishwa wake za mitume. Msione nyinyi kuwa wake za mitume itawapatia daraja, mpaka muwe na takwa ndo mtapata hiyo cheo. Sijui kama tumefahamiana. Allah anaambia wake zake mtume mtapata hiyo daraja, lakini sharti muwe na nini? Takwa. Lakini mkikosa kuwa na takwa, mutarudi mtakuwa kama wake zake Nabillahi Nuh na Nabillahi Lut. Kisha wakaambiwa hao wanawake, waqila dkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Hii ibada ya takwa, watu kuwa na wacha Mungu, ameamrishwa Mtume Muhammad, wameamrishwa wake zake, na mimi na wewe kama waumini na wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeamrishwa na Allah na sisi tuwe na takwa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, imekuja mara nyingi katika Qur'an. Enyi mlioamini, enyi wafuasi wa Allah, enyi wafuasi wa Mtume Muhammad, kuweni na takwa. Bali Allah subhanahu wa ta'ala hakuambia waumini peke yake, ameambia pia wanadamu wote, ya ayuhan nasu taqu rabbakum. Hasa hii takwa haijalishi una cheo gani, lazima uwe nayo.
Uwe ni mtume, uwe ni familia mtume, uwe ni mu'min, uwe ni mtu wa kawaida, ni jambo ambalo tumeamrishwa sote. Na takwa ni nini? Kufanya vile Allah alivyokuambia na kuachana na vile Allah alivyokukataza. Simple as that. Do, fanya, nimefanya. Don't, usifanye, wacha. Hii takwa ikipatikana katika maisha yako yaleta matunda na natija. Jana nilitaja faida 10 ya takwa katika dunia utakayopata, lakini leo nataka niwatajie faida ya akhira. Ama zile faida ya dunia, unapokuwa na takwa ni kwamba Allah anakufungulia milango wakati shida inapopatikana, Mwenyezi Mungu anakufungulia njia. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ya pili ni kwamba faida ni kwamba kwa haraka Allah hukufanyia mambo yako rahisi. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mambo yako Allah anakufanyia wepesi. Huwa watu washangaa, wewe shida inakuja inatatulika, bali mtihani inakuja Allah anakufungulia njia. Watu wanakufikiri wanasema sasa hii itakuwaje? Baadaye wanaona mambo yako yamekuwa mazuri, umefunguliwa mlango. Watauliza nani alimsaidia? Hawajui ni Allah ndo alimsaidia. Sababu ya Allah kumsaidia ni kwa sababu alikuwa na taqwa. Faida ya taqwa ni kwamba Allah anakufungulia ufahamu, unapata ilmu. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Faida ya taqwa ni kwamba Allah anakupatia nuru katika akili yako na katika roho yako na katika imani yako. Kitu kama si sawa, Allah anakupatia feeling, unasikia hii si sawa, hata kama hauna elimu. Wataka kuingia katika biashara, umepata posa, kuna kitu ukiwa na takwa kama si nzuri, kama hiyo kitu si nzuri, Allah anakufahamisha kuna kitu wasikia ndani. Na hii ni zawadi Allah anakupatia unapokuwa na takwa. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana, Allah atakupatia uwezo wa kuweza kutofautanisha lipi sawa na lipi si sawa. Na mtu ambaye alikuwa na takwa kwa miongoni mwa sahaba akapewa hii nuru katika maisha yake, bila hata kabla Qur'an haijashuka, aya haijashuka, alikuwa yajua hii kitu si sawa. Wamuuliza kwa nini? Sasa hii kitu it doesn't sit well with me, hii ni kitu ambayo haiko sawa, sioni kama ni sawa. Ni nini? Ni nuru Allah amempatia mpaka akaitwa Umar al-Faruq, kwa sababu Allah alimpatia hiyo Furqan. Kwa nini alipewa hiyo Furqan? Kwa sababu alikuwa na takwa. Katika zawadi ya kuwa na takwa ni kwamba Allah atakupenda, inna Allah yuhibbul muttaqin. Katika natija ya Allah, katika natija ya kuwa na takwa hapa duniani ni kwamba Allah atakunusuru. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw, Allah yuko pamoja na wale waliokuwa na takwa. Daiman Allah yuko na wewe. Anayekupiga vita Allah yuko dhidi yake. Allah is always on your side. Na kama if Allah is on your side, kuna wa kumwogopa? Kama Allah amesimama na wewe, kuna wa kumwogopa? Wallahi hakuna, wallahi hakuna. Na hii nusra utapata ukiwa na takwa. Katika faida ya kuwa na takwa ni sababu ya Allah kukubarikia katika maisha yako. Walau anna ahla alqura amanu wattaqu lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Allah yukufungulia baraka kutoka mbingu na ardhi. Kwa nini Allah yukubarikia? Kwa sababu ya takwa. Katika sababu na faida ya kuwa na takwa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukulinda na vitimbi na mitego maadui zako wanakuwekea. Watu wanakuwekea mitego uanguke ili ufail, ili usifanikiwe, lakini Allah yafanya hiyo mitego iende kwao, yakulinda wewe. Allah asema wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a, ikiwa mtakuwa na subra na muwe na takwa, vitimbi vyao havitawadhuru. Wanadamu wengine wanakuchukia bila sababu, hawakutakii mafanikio, wanakuwekea mitego, ataka ufeli, lakini baadaye unaona kwamba Allah kila akikuwekea mitego hafanikiwi. Kwa nini? Allah ndio yapeleka kando, Allah ndio yakulinda. Kwa nini Allah yakulinda na vitimbi vyao? Takwa. Katika sababu ya Allah kukulinda, katika natija ya kuwa na takwa hapa duniani ni kwamba Allah yakuhifadhia watoto wako kwa sababu wewe ulikuwa na takwa. Ukiwa na takwa, mtoto yuko mbali ama mtoto amekimbia ama una wasiwasi, wewe ukiwa na takwa, Allah atakubariki wewe, akuhifadhi wewe na yukulindia watoto wako kwa sababu ulikuwa na takwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Na wengine walihifadhiwa kwa sababu baba zao walikuwa na takwa, walikuwa waja wema. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha, kwa sababu wazazi wake wawili mama na baba walikuwa ni waja wema. Allah yuwalinda watoto wako kwa sababu wewe uko na takwa.
Si ni khairi jamani? Na hii Isiolo na madawa ya kulevya na mitihani, walea mtoto wako una wasiwasi, akichelewa, orea uko wapi? Ungu uko wapi? Katika sababu ya Allah kukuhifadhia mtoto wako huko nje ni wewe uwe na takwa. Mtoto uko naye nyumbani, lakini shule uko naye hauko naye, akienda duksi uko naye hauko, akienda kucheza uko naye hauko naye. Nani atakulindia huko? Ni Allah. Na katika sababu ya Allah kukuhifadhia na kukulindia watoto wako ni wewe kuwa na takwa. Hii ni katika zawadi ambayo Allah yakulinda. Allah subhanahu wa ta'ala, adhabu ikija hapa duniani, mtetemeko wa ardhi, sijui balaa na nini, mafuriko, kuna watu wanahifadhiwa na hizi balaa, haiwapati. Labda majirani majumba zikichomeka yake haichomeki. Kwa nini? Anapokuwa na takwa inakuwa sababu ya Allah kumhifadhi. Allah asema wanajaina alladhina amanu wa kanu yattaqun, tuliwaokoa wale walioamini, waliokuwa waumini na waliokuwa na takwa, tuliwaokoa. Msiba ilipokuja kaumu Thamud, watu wakaangamizwa, kuna watu hawakukaribiwa, walihifadhiwa, adhabu iliyopata wengine ya kidunia. Jamani, takwa ni muhimu, lakini umuhimu wake si duniani peke yake, umuhimu wake pia unapoanza safari ya akhera. Na leo nataka niwaeleze, mkiwa na takwa Mwenyezi Mungu atakupatia khairi. Na matunda gani yapatikana pindi unapokuwa na takwa kesho akhera? Tuanze safari ya akhera pindi unapokutana na malakal maut. Unapokutana na malakal maut, katika khairi ambayo unayopata ni kwamba malaika wanakuja kukupatia bishara, na malaika hao mtakuja muwaone. Itafika siku sote tutaona malaika hao, na malaika tutaona ni malaika wanaomfuata malakal maut. Na Rasul sallallahu na Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha sote tutakufa, kullu nafsin dha'iqatul maut. Kuna mtu anashaka na hilo? Na mauti ikija, safari ya akhira imeanza. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, man mata faqad qamat qiyamatu, yule ambaye aliyekufa kiyama imeanza kwake. Ukifa kiyama ishaanza, hakuna kurudi nyuma. Kama kuna makosa ulifanya hakuna kurekebisha, kama kuna mema ulifanya hakuna kuongeza. Wewe mlango wako, chapter yako imefungwa. Hasa watukufu waumini, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia siku ukikutana na malakal maut, safari yako na akhira, ikiwa ulikuwa na takwa, malaika wanashuka, lakini malaika hawa waanza kuwaona viumbe ambao huja kwa sura ya kuvutia na nur. Kama vile mtu akifa twaosha mwili wake na tutafuta sanda na kumvisha na twapaka marashi maiti tunapoosha. Mwanadamu ni vitu viwili vimeletwa pamoja, ni mwili na roho. Hasa mwili na roho zikiachana ndo twasema mtu amekufa. Hasa hii roho, kama vile sisi tunashughulika na mwili, hata tukiosha mwili hatusemi mlete Jamaludin, hatusemi mlete Jamaludin, twasema mlete maiti. Hata Jamaludin hakuna tena. Hiyo siku itafika. Kwa nini? Kwa sababu hii ni mwili, haina thamani, haina roho. Hasa kama vile wanadamu tunavyojishughulisha na kuosha na kuvisha sanda na kupaka manukato mwili, pia roho inapotoka malaika wanashuka na sanda. Sasa ikiwa we ni mtu wa janna, wanashuka na sanda ya watu wa janna, na wanaruka, wanashuka na marashi, wanashuka na marashi ya watu wa janna, marashi kutoka janna na sanda kutoka janna. Roho ikitoka wanaifunga kama vile mwili unavyofungwa. Hasa hawa malaika wanapokuja, wanakuja mara ya kwanza, Allah hufanya pazia ambaye inakuzuia ushinde kuona malaika, itaondoshwa, waanza kuona vitu ambayo hujawahi kuona. Na hawa malaika wakishuka, wanakuja kukupatia habari njema, kwa sababu ulikuwa na takwa. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah asema auliya wa Mwenyezi Mungu wana sifa mbili, ni wenye imani na wenye kuwa na takwa kwa pamoja. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wewe kuwa wali min auliya illah, si ati kwamba wewe ni mtoto wa fulani ama wewe ni famili fulani ama wewe ni mtoto wa shekhe ama wewe ni familia fulani. La, wewe kuwa wali min auliya illah ni sharti mbili, iman na takwa. Allah mwenyewe asema sifa ya wali wangu ana sifa mbili, msiangalie mengine. Ala inna awliya Allah, na hao mawali wangu, La khawfun, hawana hofu, wala hum yahzanun, wala hawana huzuni. Alladhina ni wale ambao, alladhina amanu, walikuwa na imani, wakanu yattaqun, wakawa na taqwa. Allahumma ja'alna minhum ya Allah. Allah tupe imani, Allah tupe taqwa, Allah tufanye tuwe mawali wake. Hasa hawa mauti inapowafikia wanapata habari nzuri, bishara, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Wanaletewa habari nzuri, wanaambia haya, tuna habari nzuri kutoka Allah. Hii habari nzuri kwa sababu walikuwa ni waumini na wanatakwa. Imekuja hiyo aya katika suratu Yunus, imekuja aya nyingine katika suratu Fussilat ya wanaeleza bishara hiyo ni nini. Allah asema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, malaika wanatoka wanashuka makundi makundi, wanakuja kumsindikiza malakal maut kuja kuchukua roho yako. Na hawa malaika wanashuka na uso zao ni za kuvutia na mwangaza, na unawaona wafurahi kwa sababu sura zao ni za kuvutia, na wajua hawa wamekuja na habari njema. Na naam, wamekuja na habari njema. Allah asema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wanakwambia la takhafu, malaika wanashuka washtuka, wanakuambia usiogope, Allah hakuingizi ndani ya nar. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Alla takhafu wala tahzanu, na usiwe na huzuni, usiwe na huzuni. Kwa nini? Kwa sababu saa zingine wafikiria watoto wangu itakuwaje? Mama ni mama, sio? Katika hali ya sakaratul maut, wewe huingizwi ndani ya moto wa jahannam, alhamdulillah. Lakini unaona mtoto yualia toka na machozi, asema mama, asema hoyo, unatuacha. Sasa ile mama roho inaanza kwa sasa, watoto wangu itakuwaje? Malaika wa pili wanashuka na kuambia la tahzanu, usiwe na huzuni, Allah amechukua ahadi kuangalia watoto wako. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Nani anachukua masuhulia ya watoto wako? Allah. Si tajiri, si mwanasiasa, si gavana, ni Allah achukua majukumu. Anakuambia usiwe na huzuni, unaogopa kuacha watoto wako. Malaika wametumwa na Allah, wanasema Allah amechukua masuhulia ya watoto wako. Allah akichukua masuhulia ya watoto wako, wahitaji mtu mwingine? Wallahi huhitaji. Hasbunallahu wa kafa. Allah ametutosheleza. Alaysa Allahu bikafin abda? Allah hatutoshi? Si Allah anatutosha? Wallahi anatutosha. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa kafa. Allah ametutosha. Hasa malaika wanashuka wanamwambia wewe usiwe na hofu, Allah hakuingizi motoni. Mtu yafurahi, kisha yuangalia, ona katika sakaratul maut watoto wanalia, wasichana wanalia, vijana wanalia. Malaika wanashuka wanaambia usiwe na huzuni, labda una mamako babako mgonjwa, unawaangalia wamezeeka, na wewe ndo mdogo, ilikuwa wewe ndo uwazike kabla yako, lakini Allah ameamua kukuchukua wewe kabla yako. Allah anakuambia usiwe na huzuni, wazazi wako nitawaangalia, watoto wako nitawaangalia. Una msichana yuko nyumbani amerudi, ana mayatima, yualea watoto wake, wamsaidia. Ulimlea yeye akaolewa, akarudi nyumbani na watoto, ima kwa sababu amepewa talaka au kwa sababu mume wake amekufa. Wafikiria huyu nani atamwangalia? Allah anasema usiwe na hofu, Allah amechukua masuhulia. Jamani, si ni neema hiyo? Lakini hii neema utapata pindi ukiwa na takwa. Na malaika wengine wanashuka kukupatia habari nyingine nzuri, alla takhafu wala tahzanu. Alla takhafu, usiwe na hofu, Allah hakupatia adhabu ndani ya kaburi, Allah hakuingizi ndani ya jahannam. Wala tahzanu, usiwe na huzuni, ulioacha nyuma Allah amechukua masuhulia. Na wanashuka malaika wengine wanakwambia tuko na bishara, Allah yataka kukuingiza janna. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ndugu Waislamu, hii natija na hii ndo matunda ya kuwa na takwa duniani. Safari yako ya akhira ikianza, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah tupatie takwa.
Katika matunda ya takwa kesho akhira ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi zako. Mwanadamu haishi kuwa na makosa, haishi kufanya madhambi. Kuna mambo labda uliyafanya Allah hakupenda, lakini kwa sababu uliamua kuwa na takwa, yale madhambi uliyokuwa nayo Allah atakufutia. Katika natija ya takwa, ukifika siku ya Kiyama, Allah anakufutia madhambi yako. Allah asema, waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiati, yule anayekuwa na takwa Allah atamfutia madhambi yake, Allah atamfutia madhambi yake. Kwa hivyo katika natija ya takwa, kando na kupata bishara katika hali ya mauti, ni kwamba ukienda mbele ya Allah, kwa sababu mwisho wa maisha yako uliamua kuwa na takwa, kweli ulifanya makosa, kweli ulifanya madhambi, kweli ulifanya mambo machafu, lakini ukasema la, mimi naanza kuwa na takwa kuanzia leo. Ukawa katika hali hiyo mpaka siku ukakutana na Allah, una takwa. Siku malakal maut akija kuchukua roho yako, uko katika hali ya takwa. Maadamu mwisho wako ulikuwa na takwa na malakal maut alipokuja ulikuwa na takwa, basi hiyo takwa inakuwa sababu ya wewe kufutiwa yale uliyofanya kabla hujakuwa na takwa. Waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyiati. Hii ndio natija ya pili ya akhira juu ya takwa. Natija ya tatu ni kwamba zile amali zako ulikuwa ukifanya, swala zako, saumu yako, ikiwa umefanya ili hali una takwa, basi wewe thawabu yako inakuwa zaidi kuliko yule mtu ambaye alikuwa akifunga na hana takwa, yule alikuwa akiswali na hana takwa. Wewe uliswali, ulifunga na uko katika hali ya takwa, malipo yako yanakuwa ni zaidi zaidi zaidi. Allah asema kumalizia aya, waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyiati wa yu'dhim lahu ajra, Mwenyezi Mungu akuadhimishia na kufanyia ajiri yako kuwa kubwa zaidi. Hii natija ya tatu ya takwa kesho akhera. Natija ya kwanza ni bishara, natija ya pili ni kusamehewa madhambi, natija ya tatu ni kupewa thawabu zaidi kuliko watu wengine. Ngapi hizo? Niwape nyingine? Niwaongezee? Miongoni mwa natija ya takwa ni kwamba siku ya Kiyama watu wakiwa na hofu, wakitoka makaburini, kila mmoja yakimbia kulia na kushoto, lakini wewe ukitoka ndani ya kaburi, malaika yuko pale kukupokea, yakwambia hadha yaumukum alladhi kuntum tuadun, hii ndio siku yako. Allah yakusubiri, Allah yakungojea, Allah yakutaka, wangojewa na Allah. Na watu wanakimbia kulia kushoto, hofu. Lakini wewe ukitoka kaburini wapokewa mapokezi na malaika wa Mwenyezi Mungu, wanakuzungumzisha kwa heshima na wanakupatia mapokezi ya VIP. Unajua VIP? Mapokezi ya VIP si maneno yangu, maneno ya Allah. Allah asema yauma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda, ni siku ambayo watafufuliwa waliokuwa na takwa. Wakifufuliwa siku hiyo, ila arrahmani, wanapelekwa kwa Allah. Wafda, wafd ni VIP guest. Wafd ni mgeni wa heshima vile anavyopokewa. Karibu, njoo, tukulete nini, tukufanyie nini, maneno mazuri, mapokezi mazuri. Malaika anakuambia twende, Allah anakungojea, Allah anakungojea. Na kwa mara ya kwanza waenda kuzungumza na Allah. Watu wanaogopa, hawataki kuzungumza na Allah, hawajui wataingia jahannam ama vipi. Lakini wewe kwa sababu ulikuwa na takwa, Allah asema yauma nahshuru almuttaqin, ni siku tutawafufua wale ambao walikuwa na takwa, ila arrahmani, tumpelekea arrahmani mwingi wa rahma ambaye ni Allah, wafda, kana kwamba ni wageni waheshimiwa. Jamani, kupokea mapokezi kama haya ni mazuri ama si mazuri? Imagine kaburi imefunguliwa, umeinuka, umetolewa, ukitoka kaburini malaika kwambia njoo njoo, karibu, siku yako leo, leo Allah yukusubiri, twende ukazungumze na Allah vizuri. Special. Hawa wamepewa kwa sababu ya kabila yao. Nauliza, umepewa hii mapokezi ya maheshima na VIP kwa sababu ya kabila yao, kwa sababu ya rangi yao, kwa sababu ya lugha yao, kwa sababu ya uzuri wao, kwa sababu ya nguvu zao, kwa sababu ya mali yao, kwa sababu ya umaarufu wao? Wamepewa hii kwa sababu walikuwa na takwa. Hasa niwaulize, Katika yote ambayo unayokuwa nayo katika maisha yako, mali, cheo, elimu, uzuri, nguvu, umaarufu, yote ukiyaleta, hakuna kitu yenye thamani kwa Allah kama kuwa na takwa. Ndio maana wamepokewa mapokezi mazuri kama wageni wa heshima. Allah atupatie takwa, Allah atupe takwa, atujalie tupokewe hivyo siku ya Kiyama. Allahumma ja'alna minhum ya Allah. Hiyo ni matunda ya ngapi ya akhira? Ya kwanza, bishara wakati wa mauti ya kwamba Allah atakuingiza janna. Yani wewe watoka duniani, roho yatoka na malaika bado hajamaliza kazi yao na roho haijakatika, tayari ukiwa hapa duniani waambia wewe ni mtu wa janna ama mtu wa nari, kwa sababu hakuna makundi mengine. Makundi ni mawili, wallahi makundi ni mawili, fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir, hakuna ya tatu. Allah asema kundi, imma uwe katika kundi ya watu wa janna ama uwe katika kundi ya watu wa jahannam. Hakuna kundi ya katikati, wallahi hakuna kundi jingine. Hasa wewe fikiria, wewe hii hali wataka utoke duniani katika hali gani? Ubashiriwe janna ama ubashiriwe nar? Ikiwa wataka kubashiriwa janna, kuwa na takwa, na takwa ni kufanya vile Allah alivyokuamrisha na kuachana na kukaa mbali na mambo Allah amekukataza, hata kama nafsi inakushawishi, hata kama mazingira yanakushawishi, hata kama marafiki wanakushawishi, hata kama shetani yakushawishi, wote weka kando, angalia maslaha yako. Usiangalie familia, usiangalie mila, usiangalie utamaduni, usiangalie marafiki, usiangalie nafsi yako na hawa yako na matamanio yako, usiangalie watu ambao wanakupoteza katika sirata almustaqim. Mtu alikuwa na akili anaangalia maslaha yake. Wallahi, mtu mwenye kuwa na akili angalia maslaha yake, kama ilivyokuwa hali ya mke wa Firaun aliyekuwa katika nyumba ya mfalme akapata neema zote, lakini alipomwona huyu mume ni mtu wa motoni, bali wadai kuwa Mungu, waliyadhu billah, aliangalia maslaha yake. Nafsi yamwambia utakosa hizi zote, lakini akajua kwamba akhira kuna kubwa zaidi. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa 'amalihi wanajjini min alqawmi adh-dhalimin. Mwanamke mwenye akili, Asia, mwanamke ambaye aliangalia maslaha yake, vipi atafanikiwa. Akasema, ya Rab, huyu mwanamume habadiliki, huyu mwanamume ni mwovu, aniguri na kunidanganya na hizi neema za dunia na palaces na falme na kuwa mfalme na mimi kuwa queen of the world, lakini ya Rabbi, mimi sitaki haya. Ikiwa amenijengea hii, mimi nataka unijengee nyumba katika janna. Ibni li baitan fil janna wanajjini min fir'auna wa amali, na niokoe kutokana na Firauni na vitendo vyake. Wanajjini min alqaumi dhalimin, na niokoe kutokana na vitendo wa watu ambao ni madhalimu wanaotaka kukuasi na wanaonivuta mimi katika maasi, niokoe na watu kama hao. Mwanadamu huwa na akili, huangalia vipi mimi nitafanikiwa, kama alivyojiangalia mke wa Firaun, aliangalia maslaha yake, akasema sidanganyiki na hizi, haya ni madogo, ya Rabbi, mimi naomba unibadilishe nyumba kubwa zaidi katika janna. Na naam, amepata biidhnillah. Kwa hivyo jambo la kwanza bishara, jambo la pili faida ya takwa, wasamehewa madhambi. Faida ya tatu ya takwa, thawabu yako inakuwa ni zaidi kuliko wengine. Na jambo la nne, utapata mapokezi ya mgeni kwa heshima, ama mapokezi ya VIP siku ya Kiyama, wakati watu wanakimbia kulia na kushoto, wewe la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Can you imagine leo mimi nikiingia hapa nikipata mapokezi, karibu imam, karibu upokee vizuri, you feel good, si ndio? Fakaifa siku ya Kiyama ukitoka kaburini unaambia karibu, tukungojea, Allah anakusubiri, Allah yakungojea, twende tukuweke chini ya arshi ya Allah, upate usipate jua hii, wewe tumekuwekea sehemu chini ya arshi ya Allah, Allah yataka kukuona. Allahumma ja'alna minhu ya Rabb. Na hii imepatikana kwa sababu nauliza, hii imepatikana kwa sababu walikuwa na nini duniani?
Na takwa ni kufanya vile Allah alivyo na kuepukana na yale ambayo Allah ameku. Simple as that. Allah haangalii mingine, if'al la taf'al. Katika natija inayopatikana ni kwamba wale ambao walikuwa na takwa duniani pamoja hapa duniani, kesho siku ya Kiyama wataikuwa pamoja na watakuwa wakikaa pamoja. Sasa watu wote ambao walikuwa na uhusiano, uhusiano utakatika siku ya Kiyama. Fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum, hakuna ujamaa, hakuna ufamilia siku ya Kiyama, kila mmoja yuko kivyake. Wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda, na kila mmoja atakuja mbele ya Allah akiwa peke yake. Bali ukisema wamtafuta mamako babako, kila mtu yakukimbia. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Ni siku ambayo utamkimbia ndugu yako na ndugu zako watakukimbia, mamako atakukimbia, babako atakukimbia, mke wako mume wako atakukimbia, watoto wako watakukimbia. Hii ndo circle yako muhimu duniani, wazazi wako, mke au mume, au ndugu yako au watoto wako. Hakuna watu muhimu duniani kama hao. Hakuna watu ambao walikuwa karibu na wewe duniani kama hao. Maadhalika wote watakukimbia. Kwa nini? Mamako hataki kujua hali yako, babako hataki kujua hali yako, mke wako hataki kujua hali yako, mume wako hataki kujua hali yako, ndugu yako hataki kujua hali yako, mtoto wako hataki kujua hali yako. Kwa nini? Allah yueleza sababu, likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mmoja ana lake, kila mmoja ana kitu imemshughulisha, kila mmoja ana lake limemtosheleza, kila mmoja is busy. Leo mimi naenda janna, naenda nani? Hutaki stress ya mtoto wako, hutaki stress. Wacha hata kabla hatujafika akhera, siku ukiwa na kichwa sana, kichwa kinakuuma, watoto sijui watakayo, nyinyi nendeni mjipange, wacha niingie chumbani nilale. Sasa zingine unawacha wajipange. Basi hiyo inafika siku ya Kiyama, kila mmoja ajipange. Mamako hataki kujua, wewe jipange, kila mtu kivyake, rabbi nafsi, rabbi nafsi. Lakini kuna watu ambao watatafutana siku ya Kiyama, watu ambao walipendana wakakuwa na takwa pamoja. Wakati ambapo wazazi wanakukimbia, mamako ya kukimbia, babako ya kukimbia, kila mmoja ana lake, mke ya kukimbia, mume ya kukimbia, ndugu ya kukimbia, mtoto ya kukimbia. Kuna watu hawatakukimbia, watakutafuta. Hao wenye kukutafuta siku ya Kiyama wataka kukutetea, wataka mushikamane. Ni kina nani? Hawakuwa katika familia moja wala hawakuwa na uhusiano. Uhusiano wao ulikuwa ni moja tu, walikuwa na takwa pamoja duniani, wakifanya khairi pamoja, wakifunga pamoja, wakiswali pamoja. Si maneno yangu, ni maneno ya Allah. Allah asema al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Watu mandugu, watu waliokuwa na uhusiano watakuwa ni maadui, kila mmoja hataki kujua hali ya mwenzake, isipokuwa wale ambao walikuwa na takwa. Hawa watakuwa pamoja, watasaidiana, watateteana, watafaana. Sasa wewe jiulize, una mtu rafiki yako ambaye ana takwa, basi kaa naye karibu, kwa sababu mutafaana kesho mbele ya Allah. Sijui kama imefahamika. Siku ya Kiyama matunda ya takwa itapatikana, wale ambao walikuwa na takwa wataikuwa pamoja. Katika natija ya takwa ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapatia daraja ya juu sana siku ya Kiyama wale ambao walikuwa na takwa. Allah asema zuyina lilladhina kafaru alhayatu ad-dunya wa yaskharuna min alladhina amanu walladhina ittaqaw fawqahum yawm alqiyama. Wale ambao waliokuwa na waumini na wale ambao waliokuwa na takwa baina waumini, Allah asema watakuwa juu ya wenzao siku ya Kiyama, bimaana wapata daraja ya juu kesho akhira. Na hii wamepata kwa sababu ya kuwa na takwa wakiwa duniani. Turudi nyuma, natija ya takwa kesho akhira ni bishara. Natija ya akhira kesho ya takwa, natija ya kwanza ni kwamba wapata bishara ya kuingia janna, sio? Natija ya pili ni kwamba wasamehewa madhambi yako. Natija ya tatu ni kwamba wapata thawabu nyingi zaidi. Natija ya nne, wapokelewa vizuri siku ya Kiyama, mapokezi ya mgeni wa heshima. Natija ya tano ni kwamba mutapata mandugu waliokuwa na takwa wanateteana kesho mbele ya Allah.
Natija ya nne, ya sita ni kwamba waliokuwa na takwa watapewa daraja ya juu zaidi kuliko waumini wengine siku ya Kiyama. Natija ya saba ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawajalia waingie janna na kuwapatia sehemu za juu katika janna. Allah sema tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, yani watapata kurithishwa. Kurithishwa maanisha nini? Hapa duniani ukisikia umerithi ni kwamba nimerithi kutoka babangu au mamangu au ndugu yangu au mke wangu au mume wangu, umerithishwa. Kwa nini? Kwa sababu ameacha, baada ya kufa ukapewa wewe. Sijui kama tuelewana. Sasa Allah akisema nawarithisha janna, imekujaje? Kwani kuna watu wamekufa? La. Allah amewataraji, kila mtu ametengenezewa sehemu yake katika janna na nar. Na kuna watu ambao hawatawahi kuingia janna, wataingia ndani ya jahannam khalidina fiha abada, kama Firaun, kama Abu Jahal, kama Abu Lahab. Hawa hawatoki ndani ya jahannam, watabakia. Sasa zile nafasi zao za janna watapewa nani? Watarithishwa wale waliokuwa na takwa. Ataambia na hii nafasi chukua, na hii nafasi chukua, na hii nafasi chukua. Kwa nini wamerithishwa? Allah asema tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Allah asema na hiyo janna tutawarithisha wale ambao waliomo katika waja wangu ambao waliojipamba na sifa ya takwa. Sasa kando na kupata sehemu yako na katika janna, Allah yukupatia sehemu ya watu wengine ambao hawatawahi kuingia ndani ya janna. Waambia na wewe chukua nafasi ya Firaun, wewe chukua nafasi ya Abu Lahab, wewe chukua, everyone is grabbing. Lakini hao ambao wanaopewa ni wale ambao walikuwa na takwa hapa duniani. So kando na kupewa nafasi yako, warithishwa nafasi ya watu wengine ambao hawatawahi kuingia janna. Si neema hiyo? Wallahi neema. Hawa ambao walikuwa na takwa watafauzu na kufanikiwa. Allah sema inna lilmuttaqina mafaza, wamefaulu. Maana kufaulu bimaana you've succeeded, kesho janna. Na hii mafaza ni muhimu kwa sababu Allah sema faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz, yule ambaye hataingizwa ndani ya moto wa jahannam, ataingizwa direct katika janna, huyu ndo amefaulu, amepata fawz. Lakini katika hii aya Allah asema ni nani atakayopewa? Allah asema ni waliokuwa na takwa ndo watapata fawz. Inna lilmuttaqina mafaza. Fawz inayokusudiwa faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz. Hii fawz wanaopewa ni waliokuwa na takwa. Turudie aya, inna lilmuttaqina mafaza. Ikifika usiku wa Lailatul Qadr, tunapoomba, tunaposwali, tunasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, alafu tunasema Allahumma ja'alna minal faizin. Hamjasikia hiyo dua? Allahumma ja'alna minal faizin. Na wewe Allah kukujalia uwe katika minal faizin ni mpaka uwe na taqwa, inna lilmuttaqina mafaza. Hii ni natija ya taqwa. Katika neema ambayo watapata watu waliokuwa na taqwa ni kwamba watakuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiingizwa janna. Hutamani kuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Watu wanaanza kuingizwa janna. Allah asema wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, wanakuwa ni wenye kusukumwa. Siq ni wanakuwa ni wenye kupewa direction. Labda hapa Isiolo mtafahamu, ikiwa mtu yochunga wanyama, ima mbuzi ama kondoo zaidi, unapotaka kondoo waelekee mwelekeo mmoja, unawasukuma kutoka huku na kutoka huku na unawaelekeza waende sehemu fulani, sio? Hata pia ng'ombe saa zingine, lakini zaidi ni mbuzi na kondoo. So unakuja kwa huku unaleta kamba, unawasogeza sogeza, na upande huu unawasogeza sogeza ili waelekee direction moja. Hiyo ni siyak, unawasukuma. Sasa siku ya Kiyama watu walikuwa na takwa wanasukumwa pamoja, wanaingia janna kwa pamoja, wanaingia pamoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, makundi makundi, groups wanaingia. Siku hiyo usikosekane katika hiyo kundi, usikosekane katika hiyo kundi. Lakini mpaka upatikane katika hiyo kundi lazima uwe na nini? Allah asema wasiqa alladhina taqaw rabbahum, Watasukumwa waletwe wale ambao waliokuwa na takwa juu ya Mola wao. Hizi ni miongoni mwa matunda ya takwa kesho akhera. Na kwa haraka nimeeleza matunda ya takwa hapa duniani. Jamani, takwa ni nini? Niambieni. Na wauliza, takwa ni nini? Kufanya vile Allah alivyokuamrisha na kuepukana na yale Allah ameku. Hii ndio takwa. Hivi sasa Allah ametuamrisha tuswali salatu dhuhuri, itaadhiniwa sasa hivi. Kwa hivyo ikiwa tuna takwa tutafuata vile Allah alivyotaka, tutaswali salatu dhuhuri. Sivyo? Allah ametukataza tusisengenyane, tusichukiane. Hasa hapa kama kuna mtu amchukia mu'min mwenzako msamehe, kwa sababu Allah hapendi muwe ni wenye kuchukiana. Tuwe na takwa. Allah ametuamrisha tupendane. Usiweke kitu dhidi ya ndugu yako, msamehe, na ni katika sifa ya takwa. Dunia hii tuko siku chache. Aliyekuwa na akili ni yule ambaye atakayetoka duniani na ametoka na takwa. Hakutoka na mali, hakutoka na cheo. Yote huenda ikawa ni muhimu, lakini muhimu zaidi usitoke duniani kama haujakuwa na takwa. Allah asema wala tamutunna illa wa antum muslimun. Na hii kwa kuwa Muislamu lazima uwe na zad, lazima uwe na mambo ambayo itakakufaa mbele. Zad ni matumizi utahitaji mbele safarini. Mimi nilipokuja huku Isiolo nimeingia safari, sio? Kuna vitu nitahitaji pesa ya kutia mafuta, si ndio? Nitahitaji nguo ya kubadilisha, sio? Sasa hiyo mahitaji yako ya safari inaitwa zad. Hasa Allah asema kule unapoenda akhira unahitaji mahitaji yako, matumizi yako, na matumizi bora unahitaji ni takwa. Allah asema watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, na mujiandae na maandalizi bora mtakayohitaji katika safari ya akhira. Katika yote bora zaidi ni uwe na takwa, kwa sababu ukienda akhira na takwa, hii yote ni yako. Yote haya niliyotaja ni yani? Ni yako. Allah tupatie takwa. Niwafundishe dua ambayo itakayowasaidia muweze kuwa na takwa. Najua mwajua hiyo dua, na kwa wale hawajui naomba wahifadhi. Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Dua hii isome kila wakati. Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Ndio dua aliyokuwa akiomba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukran kwa wakati wenu, na nafurahi kwa subra yenu, na namwomba Allah atupatie takwa. Na namalizia kwa dua hii: Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.